Karibu kwenye Uhondo ambapo wanakupakulia exclusive za kutoka ukanda wa Pwani. La kwangu jina ni Dominic Mwambui, na hivi leo tunazungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa akitweka vichwa kwenye mitandao ya kijamii na pia vile vile kwenye interwebs. Nazungumzia kuhusiana na masuala yanayomzunguka sana Susumila. Sio ati tunapenda kumwangazia Susumila, lakini industry imekuwa ikimzungumzia sana Susumila na leo ni lazima aweze kuweka mambo sawa. Jambo la kwanza ni kuhusiana na kuimbia majini wimbo. Kuna chats ambazo ziliweza kutoka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na producer Toti na pia vile vile kuhusiana na aliyekuwa mpenzi wa Dazlah Kiduche ambaye ni Liz Ja Soldier. Je, hizi chats zilikuwa na ukweli wowote ama mambo yalikuwa vipi? Susumila tunaungana naye kwa njia ya simu. Ukweli uko wapi?
Ukweli ni kwamba ni ngoma ya mapenzi ambayo naimbia mwanamke. But sasa unajua kila mtu anaimbia mwanamke, kila mtu anaimbia mwanamke. So kuifanya iwe interesting, nikajaribu kutafuta, kuna stories huwaga ziko sana sana huku pwani kwamba kuna majini sijui anapenda binadamu sijui nini vitu kama hivyo. I think hata karibu kila mtu anajua kuhusu hizo stories. So I decided to make a song nikitengeneza kama metaphor kupitia hizo vitu waga watu wanaongea, kwa sababu ningeongea kuhusu mwanamke haingi kwa interesting vile. Yeah. So hizi ni vitu ambazo watu wa pwani tunazijua, huwa tunazisikia toka tuko watu wadogo, watoto wadogo, kila mahali ziko, unaelewa?
Ndo maana naam. Naam. Naam.
So nikaamua kutell a story ya mapenzi kupitia hizo vitu waga tunasikia. Yeah.
Kuna wasanii kutoka Tanzania ambao walikuwa wanatumia njia hiyo hiyo pia. Je, kuna wale ambao wanasema kwamba umeiga Susumila ameishiwa ama vipi?
Kitu kimoja nitakwambia, katika dunia hakuna idea mpya. Kila nyimbo inatoka mahali fulani, kila nyimbo ishaimbwa, hakuna idea mpya katika hii dunia, unanielewa? So mimi nimeamua kuelezea story kiupande wangu mimi, unaelewa?
Naam.
Kwa hivyo ni hakuna kuiga, kwa sababu kama ningekuwa nimeiga ningeiga melody, ningeiga hiki na kile na kile, but story yangu nimeifanya ikawa yangu kivyangu mimi. But naelewa watu kuongea lazima waongee, kwa sababu ni wish yao kwamba Susumila aishiwe, so wacha waendelee kuishi.
Alafu kakangu nikuulize, wewe na Toti mko sawa? Maanake kuna bonga la story lilizuka kwamba jamaa alizimia studio wakati anatengeza hii ngoma.
Mimi na Toti tuko sawa, hata hii amemaliza. Kama angekuwa kulikuwa na issue angeimaliza. Hata sasa hivi niko na project zingine natengeneza na yeye hapo bado, so hakuna issue yoyote. Na hiyo story I think kuna app ambapo watu wanatengeneza vitu kama hizo messages za uongo nini na nini, so I don't know mtu alikuwa na nia gani. So mimi niliona na nikaelewa kwamba sio Toti, kwa sababu namjua vile yuko na namjua vile anaongea ama vile anachat. Unajua ni rafiki yangu, ni producer yangu, so kuna vile waga tunaongea na kila mtu. Kama we ni mtu smart, mtu yote ambaye huwa una chat naye sana, unajua kuna kama let's say ni footprint huwa anaacha katika conversation zake. So mtu ukiangalia tu zile message unakuta huwa haongei hivi huyu mtu, unanielewa? So mimi nilipuuzilia mbali na nia yao wale watu ambao walikama up na hiyo kitu, maybe walikuwa wanataka tukosane, vitu kama hivyo. Hatukukosana, bado tuko fresh tu.
Maanake unaposema kwamba kuna hiyo chat ambayo ilitoka ile ya WhatsApp ya Toti, alafu kuna ya pili ambayo ilitoka tena ambayo ilikuwa yagonganisha Ruth na Liz Ja Soldier kama sijakosea. Hili nalo lizungumzia vipi?
Yeah. Alafu kukatokezea tena nyingine ya Ruth tena akiongea na purportedly mtu ambaye alitengeneza ile nyingine, unanielewa? So ni apps ambazo ziko na watu wanazitumia. Tuseme tu kuna watu wengine hawajui, but mimi najua ziko na sikuichukulia serious kwa sababu najua ni mtu anajaribu ku create kitu, na naelewa watu wajua, ukiwa na mambo yako anakuendea, kuna wengine hawafurahii, kila mtu anaangalia vile atakuangusha, vile atakuchafulia jina, but the good thing is bado Susumila yuko pale pale na bado watu wananipenda na wananiheshimu na naelewana na watu kama vile vile tulivyokuwa nikielewana na watu.
Naam.
So let's say walifail yani.
Na wajua unapochafuliwa jina huwa kuna mambo mawili unaweza kufanya. Ya kwamba umechafuliwa jina na uchukue hatua, lakini wewe hujachukua hatua yoyote. Sasa hii inapatia dirisha kwamba kuna ukweli fulani katika hili jambo. Sijui hili nalo walizungumzia vipi?
Ukiwa public figure, watu wana create vitu vya kila aina.
Naam.
Unanielewa? Na ukisema unaanza kudeal na kila mtu ambaye ana issues na wewe ama anakuharibia jina, utakuwa hutoki kotini. Unaelewa? Watu hufanya vitu saa nyingine akiwa na nia ya kukudistract. Umeelewa? Kwamba ulose ile focus yako, kwa sababu sasa nikianza kushtakiana na mtu, niko na project zangu ambazo nilikuwa nataka nifanye zitasimama pengine. Umeelewa? Niko na safari yangu natakana niende pengine nchi nyingine, ama natakana niende Nairobi, ama niende wapi nikafanye shughuli zangu, nina kesi kotini, ama natakana niende show mahali fulani, nina kesi kotini. So mimi nitakuwa nashindana na, but mi huangalia ile kitu ambayo mtu anakama up nayo haini affect. Unanielewa? So if haini affect, napuuza kwa sababu siwezi nikadili na kila hater ama kila mtu ambaye ananiambia na mimi.
Haya, asante sana Susumila.
Shukran, shukran.
Kumbuka basi unaweza kusubscribe kwa hii channel ili uweze kupata uhondo zaidi, na pia vile vile uweza kutufuata kwenye Twitter @RadioKaya au like ukurasa wetu upande wa Facebook @RadioKaya, ambapo utakuwa unapata habari za uhondo na pia habari nyingine zaidi. La kwangu jina ni Dominic Mwambui, asante kwa kujiunga nami kwa leo.